Mtazamaji, basi leo kidogo nafasi ni kidogo, tunakaribiana kama familia, lakini mdahalo bado ni ule ule, tukiwa tunauliza je, ni vigezo vipi ambavyo wanaume wanatafuta? Na kama tutakumbuka wiki iliyopita tuliweza kumalizia pale tuliposema kwamba wanawake wakauliza swali wakasema, tumefanya yote lakini bado hamtupi nafasi, bado hamtaki kuoa. Makosa yako wapi? Si ndipo tupomalizia kina dada? Ehe.
Kwa hivyo tuanze na Mkali.
Bi Msafwari, kwanza tuanze na wewe.
Nasema vipi pale mmesema kwamba mmemaliza yote, yani kila kitu mmefanya, lakini bado wanaume bado hawajakubali kuoa. Lakini mimi sioni kama mmemaliza yote, kwa sababu waweza kusema umefanya yote, lakini kumbe haujafanya yote. Kanze kuweza kuwa na mwanamke yule ambaye amesema kwamba kila kitu ninafanya, kama ni usafi nimefanya, kama nini nimetengeneza, lakini huyu bwana hasikii. Vitendo tu mamangu, vitendo ndivyo vinavyotakikana, tabia za mtu, usemi wa mtu, utaratibu wa mtu, hapo tu.
Wajua ndio maana nikasema Mkala azungumze, manake wamama washasema tumefanya kila kitu.
Kila kitu wamefanya, lakini kuna kitu chaweza kuwa kimekosekana.
Nafikiri siri za ndani nyingi zimetoka nje, na kwa sababu zimetoka nje, wale ambao hawajaoa ama kuolewa wanaanza kupata picha ya ndoa ziko vipi, na picha wanayoipata si picha nzuri, si picha yenye kuwavutia. Manake wanaangalia watu walioana na story ambazo kama zinafanywa tuseme kama kwenye runinga, kwenye redio, wanaona migogoro, wanaona watu wanauana, watu wanakatana mikono, na ni wake na mtu na mumewe. Sasa wanajiuliza, yani niende kumbe naenda ingia kwenye chama kile. Unaona, sasa sisi ambao tuko katika ndoa tuanze kujiuliza ni mifano gani ambayo tunaiweka kwa wale ambao hawajaoa ndio wapate kuvutiwa. Maanake sisi ni ambassadors, sisi ni mabalozi wa hii ndoa. Lazima tuitangaze kiuzuri na tuwe mfano kwa wale ambao hawajaoa ndio wapate kuvutiwa kwamba nao pia watamani kuoa. Lakini nafikiri sisi kama wanandoa wengi tumeharibu hilo jina la ndoa, ndio maana unaona waume pia wanajivuta kuoa. Alafu lingine nafikiri pia wanawake, idadi ya wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Hicho ni kitu ambacho kiko wazi. Kiasi ya kuwa wale wanawake ambao hawajaolewa, nafikiria kuna wengine wana hujuma wanazozifanya ili mradi na wao waingie katika lile fungu la ndoa za wengine. Unaona, maana kuna wanawake wengine anakwambia ili mradi huu mume hata kama ni mume wa mtu lakini nampata, basi haina haja na mimi niolewe. Anajua yule jamaa anaweza kumfanyia labda shopping, anaweza akamlipia labda rent. Sasa anaona kwake ni mazingira ambayo ni mazuri. Unaona, sasa mume ana mkewe lakini ana tena wanawake wengine kando wawili ambao kwake anaona pia yuko sawa, manake hawaleti fujo, wameridhika na ile mazingira. Sasa wanawake pia waanze kujiuliza, yani haya mazingira wanaoishi nayo ya kufanya hivi ni mazingira mazuri kweli, na yanachangiaje kuathirika kwa ndoa kudumu na kuendelea na kupendezea watu wengine?
Alafu kwa upande mwingine tungeangalia upande wa vijana. Unajua kwa upande wa wanawake kuna mambo mengi sana mafundisho yanakwenda kwa wanawake kama hayapati hao wanaume. Kwa mfano wanawake wanapokwenda kuolewa kuna hizi bridal showers tunafanya na watu wanaenda kufundishana. Haya mafundisho wanawake wanakwenda kufundishwa huwa ni ya maana. Je, kwa upande wa wanaume, kando na kanisani kupatiwa yale mawaidha, wameketishwa na wazee. Hili jambo la hao mabarobaro kudharau usia wa watu wazee inakuwa ni makosa. Ningeomba wakiwa wavulana wataketishwa na wazee wakaelezwa umuhimu wa ndoa ni nini.
Wajua Bi Msafwari na wenzangu hapa, nafikiria kuna kitu kingine ambacho sisi tunakikosea sana. Katika ndoa inahitajika wewe mume umsome mke hisia zake, hamu zake, matamanio yake, radhi zake, utazitekeleza vipi? Unaona? Alafu huyu mwanamke naye pia anahitajika msome huyu mume ni kiumbe cha aina gani na kuishi nacho mimi nahitajika nifanye nini. Lakini sote tunaingia katika yale mahusiano, yule mume anatarajia yule mke amtreat kwa njia fulani na akubali ufulani kiume zaidi kuliko wewe kufikiria huyu mwanamke. Unajua ni kama vile mwanamke ukimwambia I love you, sikudanganyi imeishia pale ulipoisema. Yaani lazima yuatarajia nyingine na nyingine na nyingine. Lakini wanaume sisi ni wataalamu wa kuwinda. Lakini ule tukishapata ule mnofu, yani ndio yale mawindo, yani ndio yamekwisha. Na kwa mwanamke huwa yale mawindo anataka yawe kila wakati. Kwake ndio ule moyo wake yani unazidi kuona kwamba bado natakiwa, bado napendwa. Lakini sasa sisi wanaume wetu tujiulize, tukishamtongoza ule mke, tukishaona amekubali, umemuoa, umemweka nyumbani, baada ya hapo unafanya nini kumdumisha katika mazingira kuwa anapendezewa kuwa kwenye ule uhusiano?
Na ukitaka upendezewe zaidi, jiepushe na marafiki vijana wakati umeoa. Ikiwa utakuwa umeoa na bado wafuatana na wale wa kitambo, hali haitabadilika. Lakini ukijua kwamba umeoa, umekuwa mtu mzima, kaa na watu wazima, alafu huyo mke atapata hiyo I love you mara 10 kwa siku.
Hapo Bi Safari, ningependa kusema hongera kwa hayo umesema.
Amina.
Kama umeoa, jiepushe na wale akina kaka akina dada wajaolewa. Kwa maana hata tukiweza kuangalia kwa kitabu kitakatifu cha Biblia inasema iron sharpens iron. So kama wewe umeolewa, usitaki kutembea na mwenye hajaolewa, kwa maana yale mawaidha atakupea si yale ya mtu.
Mimi nataka nikupinge hapa. Maanake unajua kusema ukweli ni kwamba huenda ikawa tumekaa kama kikundi. Kwa mfano tuseme kwamba mimi na Lulu. Lulu ameolewa, mimi sijaolewa. Unaposema kwamba usitembee na watu ambao hawajaolewa, unasema kana kwamba sasa kwa kuwa sasa Lulu ameolewa, nisiwe natembea na Lulu.
Kwanza mimi nilikuwa kwa upande wa wanaume. Ndio nilisema kwamba mwanaume azuie wale wanaume marafiki ambao, maanake sasa kwa mfano wewe umeoa, atakana utulie na mke wako umjue akitakacho, lakini leo ataka kwenda out zile zile ulizokuwa ukienda ukiwa kijana. Nikizungumzia hivi ni watu wengi sana wasiokwenda out na wake zao. Ukishaolewa mwanamume anajua nimepata mke wangu yuko kwa nyumba, lakini hapo hapo mke ataagwa, bwana anafanya nini? Anatoka bila kujua kwamba hata yule mke pia anatamani kufanya nini, kutoka. Kwa hivyo nitazungumzia mwanamume kama umeoa, avoid wale marafiki wako wa kitambo, ukijua kwamba umebadilika, umekuwa mtu mzima. Kazi sijasema ati hatujasema.
Ni kaka ndo amesema, sio?
Amesema.
Nafikiri mahali ambapo atamweka sawa zaidi Kanze ni kwamba unajua huwezi kuepuka kujihusisha na mtu ambaye hajaoa. Maanake labda unafanya kazi na mtu ambaye hajaoa. Sasa lazima mta interact na ule bwana. Lakini epuka kuzungumza naye mambo kuhusu mahusiano.
Ndo hapo sasa.
Maanake ukimuhusisha tu yeye atazungumza mambo tofauti na wewe
Kabisa na wewe. Na outing pia zitakuwa yeye ataka kukupeleka kwingine ambapo wewe wangoje wapi? Nyumbani.
Nafikiri hata mimi nakubaliana nayo yote na kuongezea kana kwamba maisha ya ndoa wanahitaji wafundishwe wote. Tuwafundishe wanaume, tuwafundishe wake. Na pia wajue kana kwamba maisha ya ndoa watu wanafaa kuketi pamoja, wanafaa kudiscuss, wanafaa kuzungumzia bila kuangalia huko nje. Na kwa hiyo tunaweza kuwa na role models. And the younger generation pia watapata watu wa kuwafundisha vile wanafaa kuishi, vile wanafaa kuishi pamoja kwa amani. So mafundisho yanafaa kuwa kwa wote, kwa wake na pia kwa waume.
Kidogo turudie mada, tunauliza tunaangalia vigezo gani wakati wa kuoa. Kuna mmoja hapa katika mtandao wa Twitter kidogo amenishtua, anasema kwamba siangaliagi sura tu, lakini muhimu ni tabia ya mwanamke. Pia anaangalia background, ambapo anasema heri nioe mwanamke ambaye amekuwa brought up by both parents. Kwa hivyo hataki mwanamke kutoka kwa single parent.
Si hiyo sasa, akizungumza hivyo kuna wengi wale ambao wamelewa na single. Na nataka kukuambia kwamba kuna watu single wamelea watoto vizuri kushinda wale wako mke na mume ndani ya nyumba. Akisema hivyo sivyo. Hata kama ni background ataangalia, lakini aangalie huo usingle ulitokana na nini. Kwa mpaka achunguze ulitoka wapi, lakini huwezi kusema kwamba ati mtoto amelewa na single parent kwamba hafai kuolewa. Unaweza ukaoa, bora ujue ulitokana na nini. Nataka tena nawakumbusha wale mko manyumbani, hawa kina mama single, kuna wale wanalea watoto vizuri kushinda wale ambao wako na mabwana.
Kweli leo Kanze naona tunakubaliana kila kitu. Wewe tu wapinga.
Mimi wajua, mimi kazi yangu lazima, wajua lazima niulize maswali kwa sababu
Maswali ni muhimu. Kwanza hapo katika kama unataka kuingia kwa ndoa, maswali ni muhimu, na ni muhimu usije kama vile Bi Msafwari siku nyingine, msije mkaingia kama mmeoana ile wakati mnataka kuchumbiana, sababu kuna vitu zingine mtakuja kufanya msahau kuuliza maswali. Alafu wakati utakuja unataka kuuliza ni very late. So turudi kwa Biblia, tutafute mke mwema, tutafute pia tabia zetu.
Sasa mimi
Ningependa kusema kitu hivi. Kama mwanamume unajua hauna uhusiano na Mungu, wacha kwenda kutafuta yule ako na uhusiano na Mungu. Tengeneza uhusiano yako, jitengeneze ukuwe ule role model mwanamume, tena toka nje, enda mtafute yule bibi. Naye bibi ukiwa msichana ukiwa hii upande mwingine unataka kuolewa, jitengeze vile unge, role model unafikiria bibi mzuri anafaa kuwa aje. Anza hapo. Kama ni masomo anza. Kama ni kukaa na akina Bi Msafwari na wale wazee, kaa nao, uliza maswali, pewa mawaidha. Tuanze hapo, tusije tukakuja kusema vitu zingine huku humu wakati kimeumana sasa unaanza kusema tulikosea wapi.
Na nakwambia shida nyingi zile ziko nyumbani, shida nyingi zile ambazo ziko manyumbani, watu hakupatiwa ushauri.
Back to basis.
Mama zenu hawana nafasi, mashangazi hawamo. Shangazi ni wewe Bi Msafwari ndio mliyempata. Lakini nataka kusema tuwe mashangazi wengi wa kusaidia watoto, maanake hata kuna wanawake ambao wameolewa.
Tuseme labda kama rika la huyu mwanangululu yuko hapa, kwa kweli hakuketishwa na mtu akaambiwa nyumba ni hivi. Lakini kama watu watapata, hata kama ulipata na hukupata ushauri huu, utafute uupate nyumba yako iwe sawa. Hatufurahi kusikia ndoa zinavunjika. Kwanza mimi husikia vibaya sana.
Labda kwa haraka haraka tu Mkala, mkisema kwamba maanake naona wanaume wengi wanasema tunatafuta mwanamke mwenye tabia nzuri. Hizi tabia nzuri huwa ni tabia gani? Maanake hatujuani.
Tabia nzuri ni heshima. Tabia nzuri ni heshima. Nafikiri kwenye kile kipindi kilichopita nilisema mwanamume anaweza kuishi na mwanamke ambaye hampendi lakini anamheshimu kabisa.
Ati mwanamume aweza kuwa mwanamke ambaye hampendi.
Unionyeshi upendo lakini unamheshimu.
Hampendi lakini anamheshimu.
Kuliko unajifanya unanipenda na uniheshimu.
Na humheshimu.
Yaani hivyo huo upendo na hiyo heshima ni vyote vimepotea. Lakini panapokuwa na heshima, mimi naanza kujibadilisha ili mradi niingie katika fungu lako. Alafu wajua kuna kitu watu usioe kijiko ukatarajia kwamba unaishi na umma. Waelewa? Yaani ukioa mwanamke yule uliyomkubali na yule mume uliyomkubali, ukijua kwa 90% 80% ndivyo alivyo huyo. Kwa hivyo kubali matokeo. Sasa usijichagulie mwanamume wewe alafu uanze kuketi huyu mtu wa 10,000 kila siku. Ulimpata na hizo 10,000 zake. Huyu mtu wa kuwa asisikie kifo mahali anaenda mazishi. Ndio ulivyompata hivyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo mkubali mwanzo ule mumeo na mkeo vile alivyo, ukijua huyu haya maisha yake vile alivyo ndio nitaishi nayo mpaka kufa kwangu. Sasa usikubali kitu ambacho wajua huwezi kudumu nacho. Usijicompromise mara ya kwanza kabisa. Kwa hivyo ukijicompromise kile kitu ulichojicompromise nacho kuingia katika ndoa, kikubali paka finito.
Na utatulia, maanake ukisema kwamba utaacha ukienda kwa kwingine utakuwa unaacha makaa wafuata moto wa kuni.
Maanake pia kule kuna tofauti zake.
Kwa hivyo mambo si
Lakini hapo kidogo Mkala ametuchanganya.
Hamna.
hakuwachanganya.
Mheshimu mumeo, mheshimu mumeo.
Amesema kweli, mheshimu.
Kumheshimu umpendi, lakini mkafundishwa na pasta mkasema
Ngoja nikwambie Lulu. Ngoja nikwambie Lulu. Kitu kimoja.
Tupendane.
nakupenda, I love you, I love you.
Kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu.
Mmedanganya mbele ya Mungu.
Kitu kimoja kiko hapa hapa. Mbona mimi na huyu tumepewa viti hao wakaambiwa keti chini?
Tumewaheshimu.
Basi hilo tu.
Aya, hapo sasa jibu mnalo.
Ni viti havikutosha. Kumbe yaani kumbe wafikiri, wacha nikwambie, kumbe wafikiri ni kwa sababu
Heshima. Heshima. Kwa sababu umejua Mkala na huyu hawafai kukaa chini na hawa wanawake wakakalia viti.
ni viti havikutosha basi.
Sisi tumekalia viti, waume tunaheshimiwa.
Oh, ni viti havikutosha basi. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi hadi wikendi ijayo.
Kaze. Tukianza mwanzo alisema hivyo hivyo, viti leo havikutosha.
Viti havikutosha. Usiku mwanana.
Ai, mtoto wa Mazera huyo.